Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji popote ulipo, natumai umetebwereka vizuri kwenye kochi lako. Tafuta kiti, kumbi ama hata jamvi utulie, maana ndo sasa mdahalo pevu unaanza. Wakenya walishtuka zilipotolewa takwimu za kaunti ya Machakos kwamba kuna karibia wasichana matineja 4,000 walio na ujauzito, lakini waligutuka zaidi wakati ambapo takwimu hizi ziliwekwa mtandaoni za nchi nzima na kuonyesha kwamba takriban 150,000 ya wanawake au wasichana hawa wa umri wa chini ya miaka 19 wana ujauzito na wameupata kipindi hiki ambacho wako majumbani wakati wa janga hili la COVID-19. Ndio maana leo tumelivalia njuga swala hili zima, tutafute dawa, vidonge ama sindano, tupadunge panapouma ili tuweze kupata dawa. Wanasema mficha uchi hazai. Wasichana hawa labda kweli hawakuficha uchi na wanaelekea kuzaa, lakini sisi hatutoficha uchi wa tatizo hili. Karibu, hichi ni Kimasomaso. Mimi naitwa Lofty Matambo na siko peke yangu, niko na wageni wangu ambao nitakuwa nawajuza katika muda usio mrefu kwako. Tuwajue wageni wetu ambao siku ya leo watakuwa na babadua swala zima hili la wasichana taabani. Moja kwa moja tuko na Dan Mugera ambaye ni mwana saikolojia, mlumbi na mwasisi wa chuo cha ulumbi cha The African Center for Public Speaking hapa jijini Nairobi. Atakuwa anatulumbia leo na zaidi kutoa mtizamo wake wa kisaikolojia. Tuko na Kadzo Ndundi ambaye ni mshauri wa ndoa, mshauri wa familia, lakini zaidi ni kungwi huyu. Iwapo unajua kazi ya kungwi, kama mkawa kutarajia mengi, maana utayapata ndani ya Kimasomaso. Zaidi ya hapo tuko na Daktari Ezekiel Mutua ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la kutathmini ubora wa filamu humu nchini na kuangalia zaidi ni kipi kinachofaa kutumiwa na watoto wakiwa pale nyumbani kupitia runinga na hata mitandao. Kauli zake tutakuwa tunazisikia zaidi, maana huyu ndo amechukuliwa na taifa zima kama mlinda maadili. Je, yamepotoka? Yamepotokea wapi? Naam, bila shaka itakuwa ni jopo ambalo limejihami zaidi katika mdahalo huu pevu kwa uwazi, kwa kina, kama tunavyofanya kwenye Kimasomaso. Tutakuhusisha kwenye mdahalo huu kupitia Twitter. Swali tunakuuliza pale mitandaoni, anza kuchangia, maana leo ni mubashara, tunasoma na kujibu maswali yako. Je, kutokana na visa vya mimba za mapema kuongezeka, kusalama shuleni kuliko nyumbani? Ndio swali letu siku ya leo kwenye mtandao wa kijamii kwenye Twitter. Je, kutokana na ongezeko la mimba za mapema kwa wasichana, nyumbani kusalama zaidi kuliko ama shuleni kusalama zaidi kuliko kule nyumbani? Utakuwa unazungumza nasi vile vile katika muda usio mrefu, utakuwa tunakujuza katika mtandao wa Zoom utakuwa unaingia namna gani ili kuweza kushiriki moja kwa moja. Tumeufungua pale, utakuwa unaingia katika ule mtandao wa Zoom na kuweza kuchangia, tukuone mubashara picha yako na maoni yako uweze kutuelezea kulikoni. Iwapo unajitayarisha kalamu na karatasi mkononi, unaweza kuandika pale kuingia katika mtandao wa Zoom. Wanasema Zoom meeting ID ni 882 960 8875, alafu naweka password ambayo ni 129671. Password yetu pale itakuwa ni 129671. Unaingia kwenye Zoom. Mambo safi kabisa. Kwanza kabisa tuanze na kisa changu kama ilivyo ada. Lucy Mwikali, mpenzi mtazamaji, tulipofanya kisa chake siku mbili zilizopita, alikuwa na ujauzito wa umri wa ama miezi 7, na alisimulia jinsi alivyopata ujauzito huu kutokana na mvulana ambaye walifanya mapenzi naye ambaye ni mwana bodaboda. Anaongeza takwimu ya wasichana wale 4,000 kutoka kaunti ya Machakos waliopata ujauzito katika umri mchanga wa chini ya miaka 19 kipindi hiki cha janga la corona. Tupate kisa chake.
Tukutane Mlolongo. Akaniambia anataka tukuwe marafiki na mimi nikaitikia. Nikiitikia akamwambia yeye nimeitikia. Hapo ndio tulianza. Alikuwa ananibeba na nduthi kwa kwanza. Kwa kwanza akaniambia nataka tukue friendship. Mimi sikukataa. Yeye alinidanganya siwezi patwa na ball. Mimi nikaamini siwezi. So mi hope nikalala na yeye.
So alikuwa ametumia nini CD. Saa yeye akitumia CD, yeye akatoa. Yeye akitoa, mimi sikujua kaa alikuwa ametoa, kakuta ametoa. Akanibandika hiyo ball 2019. So mimi nikimwambia akakataa. Mimi nikanyamaza.
Naam, ndo mambo yalivyo hivyo. Kisa chake Lucy Mwikali ni jina ambalo tumelibana katika mdahalo huu, na moja kwa moja nitataka hisia za wanajopo wangu siku ya leo ambao tuko nao kwenye kimasomaso kuhusiana na kisa chake Lucy Mwikali na vile vile zile takwimu ambazo zilitolewa tutakuwa tunaziangalia baadaye. Labda tuanze na Kadzo kuhusiana na kisa chake Lucy, takwimu zilizopo wasemaje?
Shukran sana. Lakini mimi kitu ambacho kinanishangaza ni hiyo takwimu, maanake naiona iko juu sana kushinda hata corona. Sasa haya mambo nikikumbuka yule mjukuu wangu Mutahi Kagwe alisema tukae mbalimbali, kisha ogopa mwenzako kwanza, jiogope wewe halafu uogope mwenzako. Wazazi, jambo la pili, wazazi kaeni na watoto wenu vizuri, na kama watapatikana watoto mahali tutawabeba, tutawapeleka quarantine. Sasa visa hivi vimeletwa tena, kisa ambacho mimi nakiita ni kisa kibaya, kwa sababu hatujatarajia watoto wetu wawe kama hivi walivyofanya. Twangoja warudi mashuleni, twangoja wafanye mitihani, lakini hili jambo kusema ukweli, kila mzazi ambaye mwanawe ameathirika kwa jambo hilo saa hii hana raha. Na kama ulivyouliza swali zuri sana Matambo, je, shule kuna usalama zaidi kushinda nyumbani? Saa hii imejulikana wazi ya kwamba afadhali shule kuliko majumbani.
Shikilia hapo hapo bibie Bwana Kagwe, kulingana na umri wake anasema ni mjukuu wake. Na Dana, kwako wewe hisia zako nzipi kutokana na kisa hiki?
Tukiangalia tu kisa hichi Lofty peke yake, kisa cha kusikitisha, swala nyeti tunalodadisi siku ya leo. Lakini tukija haswa katika mambo yote ama hali yote ya takrimu, mimi nina tashwishi kubwa juu ya hii takrimu. Ila katika masuala ya watoto ama wasichana wadogo matineja kupata mimba ni swala la kusikitisha, lakini toka sisi tukiwa shuleni, nakumbuka nikiwa shule ya msingi tayari wasichana wadogo walikuwa wanapata mimba za mapema. Lakini hii takrimu ambayo yasemekana sasa kutokana na hii quarantine na isolation wakati huu wa corona ambao watu wamejitenga, ndio mimi sikubaliani nayo, maana lazima tudadisi tujue ilifanywa vipi, ilifanywa wapi, hao wasichana wako wapi, ndio tuweze kukubaliana nayo. Ila katika swala zima la kwamba kuna mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne, watano ambao pengine wanaweza kupata mimba na wamepata mimba, si kwamba ni shule ati hawako shule ndio sababu. Hapana, watoto hupata mimba hata wakiwa shuleni, hiyo twajua.
Naam.
Na saa hizi watoto wako nyumbani, siwezi sema ati nyumbani sio salama, shuleni ndio salama. Hapana, hilo sio swala tunalolidadisi siku ya leo. Swala tunaloliangalia ni ikiwa ni ukweli, basi tufanye nini kusudi tuweze kuepuka janga kama hili kwa watoto wetu wa kisichana na pia watoto wetu vijana, maanake kama wao pia wamehusika katika njia nyingine.
Shikilia hapo hapo Dan, watoto vijana tutakuwa tunakuja kuangazia muda si mrefu, lakini Daktari Ezekiel Mutua, asante sana kwa kujiunga nasi, natumai unatupata swafi na mzima. Hujambo?
Nakupata vizuri kabisa na wenzangu na wasalimia, ninawaona barabara kabisa.
Shukran sana. Moja kwa moja tumeuliza swali mitandaoni, je, shuleni kusalama kuliko nyumbani? Ukizingatia takwimu zilizotolewa na visa ambavyo tumeangazia, ijapo wengi wanasema labda si takwimu za ukweli. Wasemaje daktari?
Kwanza niseme kwamba swala la takwimu sio muhimu. Swala lililo muhimu hapa ni maisha ya watoto yaliyo hatarini, na ni kwamba wawe ni 4,000 ama ni 2,000, hao ni watoto wengi sana ambao wamepata mimba na wako hatarini. Hao ni watoto ambao maisha yao yanatishiwa kuharibiwa, kwa maana wanapopata mimba wakiwa katika ule umri mdogo, hasa katika sehemu ya Ukambani kule Machakos. Ni janga kubwa sana kwa maana Itakuwa ngumu kwa wale watoto kujitoa katika ile hali walioko. Itakuwa ngumu kwa wale watoto kulea wale watoto watakaozaa. Sasa kulea mtoto Ukambani, umsomeshe na apate malezi bora, inakuwa ni jambo kubwa sana, ni jambo ngumu kwa ajili ya umaskini na kadhalika. Sasa mtoto kupata mwingine ni shida kubwa sana. Kwa hivyo kwanza tusitilie mkazo zaidi takwimu kama ni za kweli ama si za kweli. Tutilie mkazo ni lipi linaloweza kufanyika ili tuwanusuru watoto hawa, tuwarejeshe kwenye njia, wale wapate ile counseling, waweze kulelewa, wajue kwamba hili sio hukumu ya kifo, kwamba wanaweza kukua, wazae na warudi shule. Na nadhani jambo ambalo tunatakiwa kuangazia sio takwimu. Takwimu zimeleta tashwishi hapa na pale, lakini jambo kubwa ni kwamba kuna watoto ambao wameathirika, wavulana na wasichana. Wasichana hawa tumeelezewa, hatujui takwimu kama ni za kweli, lakini shida ipo. Niseme hivi nikimalizia, kuna upotovu wa maadili katika jamii, sio shuleni, sio nyumbani, sio kwenye mitaa. Watoto wetu wamo hatarini, na hasa zaidi kutokana na ile mambo ya teknolojia, social media na mambo ya upotovu wa maadili na vile vile vibaya vibaya.
Daktari wapo, nitakukata hapo hapo kwa teknolojia. Umezungumzia kuhusu usalama ama ni wapi tukiuliza hili swali, kwa sababu sasa watoto wamekuwa nyumbani kwa zaidi ya miezi mitatu na utovu wa maadili unaonekana umepanda kwa kiwango cha parachuti. Je, shuleni kuusalama kuliko nyumbani?
Sidhani tunaweza kusema kwamba shuleni kusalama, kwa maana janga hili limetokea na watoto wakawa nyumbani. Hatujui wangekuwa shuleni na wasilindwe vile inavyopaswa, kama wangekuwa hatarini zaidi ama wangekuwa bora. Lakini niseme kwamba kule kuwepo kwa watoto nyumbani na lili janga la korona ambalo limeleta watu wote pamoja, mazingira ambayo watoto hawa wamo, hasa sehemu ambazo zimekumbwa na umaskini, kaunti ambazo zina umaskini mwingi kule vijijini, nadhani watoto wako hatarini zaidi sehemu za nyumbani, wakiwa nyumbani kuliko shuleni, kwa maana pale mazingira yale, ile environment, ile interaction yao na wale watu ambao wanahusiana na wao, na wale watu wazima ambao tabia zao walikuwa wanapeleka vilabuni na sehemu zingine, sasa wamezileta nyumbani. Sasa watoto hawa, tuseme ukweli kabisa, wako hatarini zaidi wakiwa nyumbani kuliko shuleni.
Naam. Shikilia hapo hapo daktari, tutakuja kwako muda si mrefu. Kazo, swala la nyumbani limejitokeza. Daktari anasema huende kawa kiukweli kule nyumbani basi kuna hatari kubwa zaidi. Wasemaje? Manake wewe unajua malezi yote ya kale na ya sasa.
Nzuri sana. Kwanza nikianza na malezi ya kale, nayapenda sana na nayaheshimu. Saa hii watoto ukiwaambia babu huyu utamsikia babu amezeeka, babu sijui hata hajui kuvaa, nataka babu.com. Lakini zamani tukiwa watoto wadogo tulifunzwa, tukafundwa, tukafundika.
Naam.
Kuna kitu kinaitwa heshima. Saa hii mtoto anaweza kaa mtu mzima asimame. Zamani hatukuwa tunafanya hivyo. Saa hii unaweza muona mtoto ajibu mtu mzima, hata we mwenyewe ukafungua mdomo ukamaka. Lakini je, yote tisa, sisi tuna wazazi bado, na sisi pia tutaitwa wazazi. Tunawafunda nini watoto wetu mbali na kufundwa na kina nyanya na kina baba? Ni nini kinakufanya wewe mzazi kujukumika katika watoto wako? Kila mmoja saa hii akiambiwa ashike mkono watoto wake, yule atashika watatu, wawili, wanne. Hawa ulionao wewe umewafunda nini ili wakawe kielelezo hata wakitoka pale nje? Ukaona mtoto amekanyaga mtu mzima atamwambia pole, mwingine akikanyaga atakwambia ulikuwa uangalia wapi. Sasa sisi wazazi tumewafundisha nini? Na ndo saa hii nataka nikwambie kile kitendo cha wazazi ambapo unaweza ona mzazi mtoto wake amechapwa na mwalimu, mzazi aende mbio akaanze kuteta, kwa nini umenipigia mwanangu? Mimi mwenyewe simchapi. Sasa ni nini sasa hivi sisi wazazi tumejifunza? Watoto ndio hao. Ezekiel amesema vizuri sana, si dhambi watazaa warudi mashuleni, lakini kuna fedheha kidogo.
Naam.
Wacha nikwambie, hata kama watoto ni baraka, lakini tuangalie, ulikuwa ni muda mwafaka wa huyu mtoto kuzaa ama ni nini ambacho sisi wenyewe wazazi, maadili gani tumewapa hawa watoto wetu? Zamani hungeona mtoto amekaa ameachilia miguu.
Saa hii mtoto ambaye ana skin tight, mguu huku mguu huku, tunasema hata amvaa nguo. Jamani, angalia malezi ya mwana.
Naam.
Hatutaki sisi kwanza sisi, na uone vibaya sana yote hayo makosa, utasikia ni kina mama wana makosa.
Ni nyinyi akina mama mnatajwa pale Kadzo.
Lakini mtoto akifanya vizuri basi mtoto ni wa baba.
Aha. Naam.
Lakini tuseme ukweli, hawa wasichana walio 400 na hawa wengine nao waliofanya hichi kitendo nao ukumbuke ni 400.
Au wavulana.
Sasa taka jumlisha hapo pana bei ya ngapi? Hebu niambie, haya hizi ni kama shule ngapi?
Ehe.
Kisha tuseme hivi, manake itakuja ni ile mzazi wangu, mimi sikutaka mwanangu afanyike hivi, mara tunalaniana, mara hatuonani vizuri.
Aya, Kadzo, shikilia hapo hapo kwako Dan, labda kabla ya kuangalia zile takwimu ambazo zinatiliwa shaka. Dana, yamezungumzwa hapa. Je, unaona ni kweli ni wazazi ndo wamelemewa? Kumbe huwa wanasaidiwa na walimu jameni, na kujigamba. Sasa watoto wako nyumbani, mzigo umewalemea, ndovu amelemewa na pembe zake.
Mzazi hana jukumu. Mimi ni baba ya wasichana ambao tayari ni matineja, na najua kwamba mimi na mke wangu tuna jukumu ya kukuza wale watoto katika njia zinazostahili, ila tukilaumu wazazi sana pia tutakuwa tunakosea, maana wazazi wako saa hizi mahali ambapo nitasema kwenye kati ya mwamba na mahali pagumu sana. Maanake kuna hali ya uchumi. Huwezi kuniambia wale wazazi watakaa wawalinde wale watoto asubuhi mpaka jioni, na watoto wanahitaji chakula. Kwa hivyo yule mzazi atampatia mtoto ushauri na yule mzazi atakwenda zake kazini. Sioni mzazi yoyote, asilimia kubwa ya wazazi anataka mtoto wake aweze kwenda nje na kufanya mambo ya ajabu na kutiwa mimba akiwa bado ni mdogo, ama aende pia kutia mimba wasichana wa watu. Ila lazima tuangalie upotofu wa maadili katika jamii, ya kwamba wazazi wana uwezo wa kuwapatia watoto wao ushauri na haswa kuwajenga kuweza kujisimamia, lakini yule mtoto mwenyewe ana jukumu la kujua mema na mabaya na kujua hili litaniingiza taabani. Na yule mtoto mwenyewe akiamua, pengine mtoto wa miaka 15, miaka 16 kama ile tumeona pale Lofty, yule ni msichana mzima ambaye anaweza kufikiria. Kwa hivyo aliamua mwenyewe na kuingia katika ile hali, pengine alifanya kitendo kile na kijana ambaye ni rika lake, ama pengine ni mtu mzima kumliko yeye. Sasa tutasema yule mtu mzima ameweza kufanya makosa. Lakini wazazi tukubaliane kwamba wakati huu pia wako katika hali ngumu sana, lazima waende wakatafutie jamii yao, na pia vile vile kuja kuangalia kwamba watoto wao wanaishi katika njia zinazostahili.
Naam.
Kwa hivyo tusiwalaumu sana wazazi, na sioni ya kwamba ati walimu ndio hufanya kazi nzuri sana kuliko wazazi, ila wazazi pia lazima waende kazini na wakatafute, na ushauri watoto lazima waweze kufuata vile ambavyo wazazi wao wanahitaji.
Naam, shukran sana. Bila shaka tutakuwa tunapata zile takwimu ambazo kweli zimezua mdahalo. Naona vile vile mitandaoni kama tulivyokuuliza, watu wanapaka maswali mengi kabisa ambayo wanajiuliza na kuchangia. Kama Pilmo anasema tunaomba Daktari Ezekiel uangalie sana haya maadili kuliko unavyoangalia filamu na vitu vingine, lakini filamu nafikiri ndizo ambazo zinaongoza maadili pale. Alafu mwingine anasema mimi ninachojua ni kwamba wasichana wameharibika, lakini sijui tufanyeje. Huu ni Romeo Koech, na jumbe nyingi kabisa nitakuwa naziangalia muda si mrefu, lakini tuangalie hizi takwimu ambazo zilitolewa na kusemekana kwamba zimetoka katika hospitali mbalimbali, zinasemaje katika la kujuzwa. Naam, kama tunavyoona pale ni kwamba hizi ni kaunti zile 10 za kwanza, na ukiangalia kaunti ya Nairobi iliongoza pale kwa visa 11,734, kaunti ya Kakamega ikiwa na ya pili pale na visa 6,686, Homa Bay ikawa ya tatu na visa 5,932, Nakuru nayo iko pale katika nne bora visa 5,883. Tuangalie kaunti ambayo ishikilia nambari 5 pale ni kaunti ya Kajiado, ambapo kunatajwa sana pale kuwa na ukeketaji na mimba za mapema tangia jadi 5,834, na Bungoma pale katika zile 7 5,577. Meru iko pale, kuna West Pokot na Trans Nzoia katika 10 mbaya, si 10 bora.
ikiwa inafunga pale, lakini kaunti zote kwa ujumla, jumla yenyewe ni 152,820 kwa mujibu wa utafiti huu ambao ulifanywa. Lakini tutasikia kauli ya Profesa George Magoha ambaye alizungumzia takwimu hizi. Alisemaje?
I am going to lobby the cabinet and by extension His Excellency the President so that they consider changing the law to block information related to pornography from being accessed by all and sundry in this country. I think it is wise and it is proper to call a spade a spade. And also, because you see, when you are not thinking about sex, but somebody opens the pornographic page, then you start thinking about it and you start generating ideas. By the way, why is that site accessible in Kenya? Who needs it? Could some NGOs who are keen on pushing sexual education be using these exaggerated numbers? So we are going to interrogate, despite the fact that we know our children are getting pregnant, but we are going to interrogate further to find out whether they are exaggerated for a specific purpose. For us as parents and grandparents, I think this is the red line.
Moja kwa moja kwako Daktari Ezekiel, kutokana na kauli yake Profesa George Magoha, umekuwa mstari wa mbele kuangalia kinachotumika kwenye runinga na sasa mitandao inatajwa zaidi, ukiwa mmojawapo wa ule muhimili na mkono wa serikali. Tunahitaji mitandao ya ngono kuwezeshwa nchini Kenya ama ifutiliwe mbali, daktari?
Ingekuwa sheria hii inahusiana na nchi yetu ya Kenya peke yake, ningesema izimwe.
Naam.
Tumewahi kuongea na kampuni ya Google. Sijui kama unanipata Matambo.
Na kupata vizuri sana daktari.
Tumezungumza na kampuni ya Google na tukajadiliana kuhusiana na swala hili, na vile unavyojua swala la kudhibiti mitandao sio la nchi moja peke yake.
Naam.
Kenya ni inajumuisha sheria zingine za kimataifa kuhusiana na swala hili, lakini kama ile cabinet ikiamua ama baraza la mawaziri na ipitishwe kuwe sheria, vile vile kuna vile inavyofanyika kule kama nchi za Uarabuni, United Arab Emirates, huwezi ukapata mambo yale katika nchi za China na kadhalika. Kwa hivyo inawezekana, lakini kwa sheria zetu, kwa maana hii ni demokrasia, imekuwa ngumu kupitisha baadhi ya sheria, kwa maana itasemekana kwamba ni unconstitutional, na kuna baadhi ya wanasiasa ama wanasarakasi ambao wataenda kotini na waweze kuizuia. Kwa hivyo kilicho muhimu kwanza ni kuhakikisha kwamba wazazi wamefanya kazi yao, vyombo vya habari vimefanya kazi yake, zote tuhusike. Wakati watoto wako nyumbani wanatumia zile gadgets ama ile mitandao zaidi, kwa maana wanapewa simu, wanapewa kompyuta kwa ajili ya masomo yale ya mitandaoni, lakini hawaambiwi, hawapewi mafunzo jinsi ya kutumia zile simu na ile mitandao, na hapo ndio hatari iliyopo.
Naam.
Kwa hivyo kwanza turejeshe maadili na tuheshimu sheria.
Naam.
Wanahabari waheshimu sheria, watu wazima waheshimu sheria, na tuwalinde watoto. Watoto wale walibakwa kule sehemu za vijijini, sidhani ni mitandao ilisababisha. Wale zile ni tabia mbovu za watu wazima. Lakini kuna zile nyimbo zinaimbwa kule vijijini kwa lugha ya mama, kuna redio za lugha ya mama. Hizo ndizo vyombo vya habari ambavyo vinawafikia, na hizo zinaharibu maadili. Kwa hivyo inabidi zote tuungane, Wizara ya Elimu, Wizara ya Habari na Utangazaji, na mashirika na taasisi za kudhibiti filamu, tushirikiane pamoja na DCI na Wizara ya Matiang'i, ya Daktari Matiang'i, ili tuseme kuna hatari, kuna shida. Na shida hii haiwezi tatuliwa na taasisi moja kama KFCB.
Naam.
Tumefanya mengi kama Kenya Film Classification Board kutoa, kuhamasisha umma, ile tunaita consumer awareness, na kuwalinda watoto na kutoa habari zile na kuleta ile interagency collaboration. Lakini kuna mashirika mengine hayajafanya kazi yao. Machifu walikuwa wapi? Wale wazee wa vijijini walikuwa wapi?
Aha.
Ile idara za polisi ziko wapi? Tushirikiane wote, isiwe tu ni kazi ya kuhubiri, kwa maana mimi sina uwezo wa kushika wale watu.
Naam.
Mimi kazi yangu ni kudhibiti, kusema kipindi hiki kinafaa kwa umri huu, kinafaa kwa umri ule, na ile ingine ni kusema kuna hatari na kutoa ile consumer awareness.
Safi.
Lakini polisi lazima washike wale watu.
Naam.
Polisi lazima wafunge vile video mbovu zinaonyeshwa kwenye vijiji, lazima wafagie. Vile tulifanya katika ile campaign against betting, lazima tufanye kuhusiana na content mbovu ili tuokoe watoto wetu.
Hapo hapo daktari, nafikiri umegusia hoja nzuri sana, lakini swali ni hili Dana, kila mtu sahihi alisemekana kwamba amnunulie mtoto wake kipakatalishi, simu, afanye masomo ya mitandao nyumbani, lakini daktari anasema sasa mitandao hii ndio inatumika vibaya na tumeshindwa kama nchi kuleta ile sheria ambayo iko Arabuni na nchi za Uchina, kwamba kusiwe na mitandao ya ngono kabisa katika simu zetu. Namna gani wasemaje?
Filamu za ngono zimekuwako, na si kwamba naunga mkono filamu za ngono, lakini kujaribu kusema ya kwamba shida hii imetokea kwa sababu ya filamu za ngono, naona ni kujaribu kutwika jukumu jambo lingine na kupatia nguvu sana ya kwamba filamu za ngono zina nguvu sana kuliko ushauri wa wazazi, ushauri wa watu wazima katika kuwalinda watoto wao.
Kwa hivyo Dani, unasema pengine tusifanye mchakato wa kuleta sheria hii ya kuziondoa?
Kama watu watafanya mchakato, wafanye mchakato, lakini hatuwezi sasa kulimbikizia lawama kwamba watoto wamepata mimba kwa sababu ya hizi filamu. Mtoto wa miaka 10 Lofty ambaye yuko kule kijijini, ambaye amebakwa kama vile daktari alivyosema, ama amelala na binamu yake, ama amedanganywa na mtu wa bodaboda akalala naye, simu yenyewe wengine kupata ni shida, na umekuwa ukisikia malalamiko ambao watu wanalalamika hata kwa waziri wa elimu ya kwamba watoto wale wako vijijini hawana hata pesa za kuweza, wazazi hawana hata simu ya maana ambayo inaweza kutumika.
Naam.
Kwa hivyo naona tunalimbikiza tu lawama katika vitu ambavyo sivyo. Wataka kuniambia sasa nchini China Lofty na kule Uarabuni hakuna uasharati, hakuna machangudoa, hakuna mimba za mapema kwa sababu wamethibiti filamu za ngono?
Naam. Ama mimba za mapema zipo.
Sioni. Mimi naona swala muhimu kabisa ni wazazi waweze kuelewa kiwango cha kupata ya kupeana ushauri kwa watoto wao, na pale wanaposhindwa watafute washauri na saa waweze kusaidia.
Aha.
Maadili katika jamii lazima tuweze kudhibiti na tuendelee kuhutubia na kusema ya kwamba wale wanaohusika kama wamelala na watoto ambao wako chini ya umri, watoto wa tineja, kama vile daktari alivyosema, washikwe wawekwe ndani kwa sababu ya hilo kosa.
Naam. Hapo hapo Dan, shikilia hapo hapo. Sijui kidonda hiki tukisugue kitoke damu ama tukifunge pamba, ndo masuala ambayo tunajiuliza. Ingia kwenye mtandao wa kijamii vilevile, jiunge nasi katika mtandao wa Zoom. Pale chini tumekuandikia ID na password, uwe miongoni mwa wanaochangia. Nitakuwa nasoma jumbe zenu katika muda usiokuwa mrefu. Lakini swali katika Twitter, je, katika kipindi hiki watoto wapo nyumbani na ongezeko la mimba za mapema shuleni kusalama kuliko nyumbani? Sema nasi @LoftyMatambo, @KTNNews, alama ya reli ni kimasomaso. Nikirudi tunaangalia zile sheria ambazo hazijatekelezwa kama anavyosema Dan za wanaotekeleza vitendo hivi na watoto wadogo. Usiondoke, tutachukua pumziko fupi.